Yatupasa kutangaza Mungu ufalme wake.
HOHITALO, Hand of Hope in the Tabernacle of the Lord.
Shalom, shalom.
Naam, jina lako ni nani?
Mimi ninaitwa Dada Ana.
Naam, ni ushuhuda gani ambao umekuja kushuhudia mbele ya ndugu zako katika Kristo siku ya leo?
Shalom kanisa. Jamani, naomba niwaambie hii corona hapa tu ipo. Kama kuna wengine tulisurvive ile ya kwanza, lakini hii ya pili haina mchezo. Alafu inakuja na saini tofauti tofauti. Wiki iliyopita ilikuwa ni siku ya Jumatano. Nilianza kupiga chafya sana nyingi asubuhi. Nimepiga chafya mfululizo. Kawaida kwa sababu huwa nina tabia ya kuwa na allergy, labda ya vumbi na nini, nachukua Cetirizine na meza. Ikawa kama imekata ile hali ya chafya. Lakini kufika jioni nikaanza kuona pua zinauma sana. Kwenda kujiangalia ndani naona natoka kama vijipu pembeni, alafu pua zinauma sana. Kuingiza kidole ndani kuna vidonda, yani zinauma. Hata nikigusa hivi ilikuwa haiwezekani. Nimekaa nikasema hapana. Hemani tumeambiwa habari ya tango na limao. Nikanunua matango yangu. Of course sio kwamba nilinunua, ilikuwa nyumbani. Kwa sababu ninakaa na binti yangu, yeye yuko kwenye hiyo diet ya kula matango na limao nini na matangawizi. Kwa hiyo nikachukua matango mawili kama alivyosema David na limao mbili, nikakatakata na maganda yake vile vile na zile mbegu nikachemsha. Baada ya kuchemsha ilikuwa ni jioni, nikachemsha nikajifukiza. Nimejifukiza, baada ya kumaliza kujifukiza nikaona kama pua zinaachia, lakini nikaanza tena kupiga chafya. Nimepiga chafya lakini baadaye ikaachia. Nikanywa na lile juisi lake, japo ni chungu sana, lakini nikasema ngoja nijaze kikombe, nikanywa nikamaliza, nikalala. Nilipoamka asubuhi nikajisikia mwepesi kidogo, lakini kila nikigusa puani ni vidonda. Nilipokuja hemani nikaongea na mtumishi, mtumishi akaniambia, kwa nini mnakaa na vitu alafu upo hemani hapo na wakati unaumia? Nikamwambia mtumishi, imeanza juzi tu. Akaniambia basi, akaniombea. Aliniombea sana hapa jioni. Baada ya maombi nimeondoka, nilipofika nyumbani nikaendelea na tango na limao, nikanywa siku ya kwanza. Siku ya pili nikafanya hivyo hivyo. Jumanne tena nikaja ibadani, nikamwambia mtumishi vidonda bado vipo kidogo, basi akaniombea. Baada ya maombi nimeendelea na ile tango na limao. Kesho yake nilipoamka vidonda vyote vimekauka, sipigi chafya, sina usumu kichwa wala nini, yani ni mzima kabisa. Jamani, tango na limao tutumie tu, kwa sababu sio siri, hii hali sio nzuri. Huo ndio ushuhuda wangu kuhusu hii corona. Lakini pia niseme kidogo, najua japo angekuwa mwenyewe asingependa niseme. Nina mdogo wangu, mume wake alikuwa Dodoma kikazi, yani ndio sehemu yake ya kazi Dodoma. Akaniambia amerudishwa nyumbani na walinzi. Yeye ni bosi bosi kidogo kwa serikalini. Karudishwa na walinzi wake, yuko hoi sana. Mke wake akanipigia simu akasema, anapomwangalia naona kama ni dalili za corona, sasa tufanyeje? Nikasema sijui nimwambie, lakini nikasema anyway, nikamwambia kwani kule serikalini wao si wanapata ile NIMR CAF? Akasema wala hata hajawahi kuitumia. Nikamwambia kachukue NIMR CAF mtumie, lakini pia chukua tango na limao. Nikamwelekeza jinsi ya kutengeneza. Wewe mtengenezee, hata kama atabisha mlazimishe. Akasema hana cha kubisha, hali alionayo hana cha kubisha. Basi mdogo wangu akafanya ile limao na tango, akatengeneza ile juisi na kumvukiza siku ya kwanza, siku ya pili, na huko anaendelea na kunywa ile NIMR CAF. Sasa siku ya tatu akaniambia ameshatoka. Hivi sasa anasema lazima aende Chato kwa sababu mzee anamuita. Kwa hiyo akaondoka zake akaenda Chato. Amekaa kule Chato siku mbili, ya tatu amerudi. Namuuliza vipi anaendelea, sema anaendelea vizuri kabisa. Akaniambia dada, hii tango na limao naona ni kiboko. Jamani, huo ndio ushuhuda nilionao.
Asante kwa ushuhuda.
Kutana na mtumishi wa Mungu Moses Mwakanyenyezi aliyejaa nguvu ya Roho Mtakatifu.
Wasiliana kwa namba hii ili uweze kufika: 0785616517. Usikose kufika, njooni wote.